Vibaya, lakini ni sehemu ya mchezo kwa sababu tumepata matokeo mabaya mara mbili mfululizo, jana Tanga pasipo na matarajio tukafungwa, lakini pia leo tulikuja kwa matarajio kwamba kwa sababu hii timu ya Yanga Princess ilikuwa vizuri sana matokeo ya nyuma na ilikuwa inaongoza ligi mpaka sasa hivi. Nafikiri hatukutegemea kama tunaweza kupoteza kwa kiasi kikubwa cha magoli matatu, lakini tumepoteza. Ni sehemu ya mchezo, sisi ni wakubwa, hauwezi kuwa mkubwa bila kupitia misukosuko hii ya kufungwa, kusale. Kwa hiyo huu ndo mpira, tunakubali. Subiri nakuja.
Ndio, unafikiri labda mlikosea wapi katika mchezo wa leo?
Hamna, mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo ukifungwa unashukuru. Sisi tunasema tunashukuru kwa yote. Matokeo ya leo tunayashukuru, matokeo ya jana pia tunayashukuru. Ila cha kusema ni kwamba mashabiki wa Yanga, viongozi, wachezaji, tusipaniki kwa sababu tukipaniki tutazidi kupotea zaidi. Tusipaniki, watulize wachezaji, watulie. Sisi mashabiki hatuna shida. Sisi tunasupport timu, umeona? Kwa hiyo tunasupport timu mwanzo mpaka mwisho. Kama tulivyoanza tutamaliza hivyo hivyo. Jana tulikuwa Tanga kama unavyoona, lakini leo mapema tupo hapa kwa ajili ya kusupport Yanga Princess. Kwa hiyo hatusupport timu moja, tunasupport timu zote. Kwa hiyo tunaamini, tunasema mashabiki tushikamane kama hivi, kama tulivyojitokeza leo kuja kwa support Yanga Princess. Tunakwenda Arusha, tunakwenda kucheza na Polisi, nadhani ni Arusha. Kwa hiyo tukienda kule twende tena kwa wingi kama tulivyokwenda Tanga. Huu ni mpira tu. Unapokuwa bingwa au unapokuwa mkubwa lazima ufungwe. Kwa hiyo anafungwa Barcelona, anafungwa Real Madrid, timu zote zinafungwa. Kwa hiyo Yanga jana tumefungwa, tumejifunza kitu. Umeona? Kwa hiyo sisi tunasema tuna imani na timu yetu na tunaendelea kusupport mashabiki, nawashukuru sana kwa sababu wengi hawajapanic. Tutakwenda kusupport timu dhidi ya Polisi, tutapata matokeo.
Ndio. Jana mmepoteza mchezo na leo mmepoteza mchezo. Nadhani bado kuna matumaini ya ubingwa ama ndo tayari unaweza kusema mmeupoteza ubingwa?
Sisi tuna matumaini kote kote kwa sababu ukiangalia umbali wa pointi tulizopishana, labda sisi tu bado tunaongoza ligi upande wa wanaume kule. Kwa kama tunaongoza ligi, akishinda Simba vipolo vyake nafikiri tutakuwa tumepishana kama pointi 5 kama sikosei. Kwa hiyo pointi 5 sio nyingi, ni chache sana. Hapo ni mechi kama mbili tu. Na hakuna mwenye matokeo ya moja kwa moja kwamba atashinda 100% mechi zote. Lazima Simba atafungwa, Azamu atafungwa, Yanga pia naye anaweza akafungwa, lakini sisi sidhani kama tutarudia tena makosa ya kufungwa. Tulifungwa jana kulingana na mchezo wa jana ulikuwa na vitu vingi sana. Wewe mwenyewe Tanga unakufahamu. Yaani kule kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuzuia matokeo. Umeona? Yaani mtu akiumbisha kofia hivi shuti inaenda pembeni, akiumbisha upande wa kulia shuti inakwenda upande wa kulia. Mtu akiweka hivi barakashia katikati ngoma inapaa juu. Hiyo Tanga sisi tunajua. Kwa hiyo hatuumii sana kwa sababu ni Tanga, tumepoteza mechi Tanga. Tungepoteza sehemu nyingine tofauti na Tanga, sisi tungeumia sana.
Kwa hiyo hamkufungwa kiuwezo kwa mpira wa uwanjani?
Waliokuwepo waliona, nafikiri mashuhuda ule mchezo waliona, hatujafungwa kiuwezo. Sisi tumecheza mpira mwanzo mwisho, lakini vile barakashia ndio vilivyotufelisha sisi.
Lakini mbona kocha Kaze mara baada ya mchezo katika mahojiano alisema mlizidiwa kimchezo kila idara. Wewe unasemaje?
Unajua yule ni mwalimu, mwalimu hawezi akazungumza kama mimi. Umeona? Au msemaji wa timu sidhani kama anaweza kaongea kama mimi. Mimi naongea kitu nilichokiona na kifikisha vile vile, sifumbi fumbi macho. Ni kwamba jana Tanga vibarakashia vimetufunga. Kwa sababu mtu akioka kushoto ngoma huku, akioka kulia ngoma huku, katikati juu. Kwa hiyo tunasema sisi yale matokeo hayatuumi kwa sababu tunajua kilichotufunga. Ila tunamshukuru Mungu, lakini wajipange walioko mbele. Sasa hivi tunafungua akaunti ya dozi ya mabao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga ni timu nzuri kuliko timu yoyote katika ligi kuu.
Hii ni ligi, ujue calculation hatuwezi kutumia mpira kutumia calculation ambazo bado tunacheza, tunaendelea kuna mechi, bado tunacheza ligi. Kwa hiyo kwa sababu bado ni ligi, wao nao watakutana na kizingiti kikubwa, watapoteza mchezo. Na sisi bado kuna mapambano tunaendelea mpaka tusubiri filimbi ya mwisho iseme kwamba hapa bingwa ni fulani, basi mambo mengine yataendelea. Lakini kwa sasa hivi bado tuna imani tutakuwa tutachukua ubingwa kote kote.
Bado mna imani mtachukua ubingwa kote kote?
Ya, bado tuna imani kwa sababu ukizingatia kuna ligi ya Vodacom ambao wanashiriki wanaume kule, tunaona bado tuna nafasi kubwa, kwa sababu wengi wanaona kwamba labda Simba ndo wanakwenda kuwa bingwa kwa kutumia calculation ambazo Simba hajacheza mechi. Tusubiri acheze. Akicheza mechi ndo tutasema nani anaongoza na mechi ligi iishe. Anaweza akacheza mechi akaongoza ligi kweli, lakini mwisho wa siku akapoteza na sisi tukapata nafasi ya kuchukua ubingwa. Alianza Azam alikuwa vizuri sana kama mliona mwanzoni. Amepotea, ametupisha na sisi tumekaa na sisi labda tutapotea, watu tutampisha, lakini mwisho wa siku hii ni ligi, hii ni mzunguko unaendelea. Kwa mwisho wa siku mimi niombe tu wapenzi wa Yanga popote pale mlipo, ligi bado inaendelea. Yaani haina haja ya kukata tamaa. Hamna sehemu ya kumpa mtu lawama.
Kama tuna jambo lolote ambalo tunaona aliko sawa, sio sehemu sahihi ya kuwa tunaropoka au tunaongea kwenye media kama hivi, tunazungumza fulani tunamshtumu. Hapana, tuna uongozi, tuna klabu, tuna ofisi, kila mmoja anatambua ofisi ya Yanga iko wapi. Unaweza ukaenda pale klabuni, bwana mimi mwanachama na dukuduku langu 1 2 3 aliko sawa, watakuelewa. Lakini kitendo cha kuwa tunakaa sehemu tunamwambia bwana fulani tunamwangushia mzigo, kwa sasa hapana, tutajua tu moja na viongozi wajue. Viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, kila mtu aperform kwa sehemu yake. Yani usio na mwingiliano, yani mchezaji acheze dakika 90 na kocha afundishe kabla ya mchezo na ndani ya muda wa mchezo, na viongozi wajue kabisa majukumu yao ni wapi na wapi unateleza. Ujue sisi Yanga ni timu ina mambo mengi sana yanaendeshwa nyuma ya timu mpaka tunaona Yanga ipo uwanjani, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kuwepo hiyo Yanga. Kwa hiyo viongozi, kila mtu aperform kwenye sehemu yake. Ikiwezekana kwa sasa hivi unajua tuna mambo mengi. Ukiangalia kwanza tuna mabadiliko, umeona tuna majengo, tuna nini, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo kama inawezekana Yanga watengeneze timu kubwa ya watu ili kila mmoja asimamie sehemu yake, ili siwe tu kwamba tunaenda kwenye mabadiliko tunamkuta fulani yupo, tukienda kwenye timu tunamkuta fulani bado tena yupo, tukienda huku anakuwa anashindwa, kuna vitu vya msingi atashindwa kuvifanya kwa sababu anakuwa bado ana mambo mengi yanamzunguka. Kwa hiyo watafute watu watengeneze timu kubwa iweze kuwasaidia kuna mambo mengine ya uendeshaji wa timu. Mimi nawaamini sana viongozi wangu wana uwezo na watafanya hilo. Kwa hiyo mimi nadhani ndo ombi langu.